Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia. Eneo letu la Ifakara mji lenye jumla ya kata 19, tarafa 5, mitaa 33, vijiji 48, vitongoji 214. Leo kutoka maeneo yote hayo wanazindua kampeni au zoezi la utoaji mikopo ambayo inatolewa asilimia 10 katika halmashauri. Hongereni sana. Leo tunazindua zoezi hili ambalo halmashauri ndani ya muda mfupi inaenda kutoa fedha zenye thamani ya milioni 817,619,365 kwa vikundi mbalimbali.
Kwa jina naitwa Witness Kimoleta, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Ifakara. Siku ya leo ni siku maalum sana kwetu katika halmashauri hii kwa sababu ni siku ya uzinduzi wa mikopo kwa makundi yote, mikopo ya asilimia 10. Kama halmashauri tulitenga zaidi ya shilingi milioni 817,600,000 kama na 91 kwa ajili ya mikopo ya makundi ya wanawake, vijana na walemavu. Siku ya leo ni siku ya uzinduzi kama nilivyosema, lakini nichukue fursa hii sana kuwashukuru wananchi wote wa halmashauri ya mji Ifakara, vile vikundi ambavyo vyote vimeomba mikopo na vilivyosajiliwa wameitikia wito na hamasa ilikuwa ni kubwa, lakini pia wameonyesha uzalendo wao kwamba wanatii sheria na kanuni zilizopo kuhusiana na masuala ya mikopo. Vile vile usajili unaendelea na uhakiki wa mikopo bado unaendelea. Tunatarajia mpaka baada ya wiki ijayo basi vikundi vyote ambavyo vitakuwa vina sifa vitapatiwa mkopo. Niendelee kuwasihi wale wote waliochukua mikopo kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za ulipaji wa mikopo. Lakini vile vile tumewaandaa sasa maafisa wetu wa maendeleo ya jamii na maafisa wanaohusika na mikopo kuendelea kutoa elimu na kuhamasisha wananchi ili waweze kukopa. Lakini vile vile kuwatembelea mara kwa mara katika maeneo yao na kuhakikisha kwamba shughuli wanazozifanya basi baadaye zitaleta tija.
Tunamshukuru sana Mama Samia, tunashukuru viongozi wetu, watendaji wetu, maafisa maendeleo wetu wa jamii kwa kutupa elimu na kuweza kutuaminisha na tujiamini, tuje tujiunge kwenye kikundi ili tuweze kupata mikopo itutoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunawashukuru sana na tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuliona hilo na kutuletea hiyo mikopo ili iweze kutukwamua sisi watu tuliokuwa huko hali ya chini.
Mama Samia,